Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta hatimaye amerejea leo kutokea Ubelgiji kwa ajili ya kuungana na wachezaji wenzake wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea michezo miwili muhimu ya kuwania kufuzu kwa fainali za Kombe la Dunia zitakazofanyika pale Qatar kwa mwaka 2022, ambapo Stars wataanza Alhamisi hii katika mchezo dhidi ya Congo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na baadaye Novemba 14 watakuwa kule Antananarivo Madagascar kwa ajili ya kurudiana na Madagascar. Stars akimaliza kundi ataenda kucheza mchezo wa playoff. Samatta ana nini cha kusema mara baada ya kurejea Tanzania?
Tunafahamu umuhimu wa mchezo wetu wa Alhamisi. Nadhani tuseme michezo yetu yote miwili, lakini mchezo wa Alhamisi ni mchezo ambao utatupa dira ya wapi tunakuwa tumesimama kutoka kwenye group stage. Mtizamo wangu nafikiri ni mchezo muhimu wa Alhamisi. Michezo yote miwili ni muhimu, lakini wa Alhamisi ni mchezo ambao tuko nyumbani na ni mchezo ambao unatoa taswira ya group zima wapi tutakuwa tumesimama baada ya mchezo. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kuanza nao na nafikiri group lilikuwa liko kambini tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo, na naamini tulichokuwa tunakifanya tangu kuanza kwa mashindano. Kwa hiyo nina uhakika kwamba timu itakuwa imejiandaa vizuri kuelekea mchezo huo wa Alhamisi na mchezo wa Jumapili.
Ukiachana na mchezo huu wa Congo, kuna mchezo dhidi ya Madagascar, mtaenda ugenini.
Yes.
Mmejipangaje kwa hilo? Wewe umeshazungumza labda na wachezaji wenzio ukiwa huko Antwerp.
Ndo kwanza nimefika actually. Nimezungumza na baadhi ya wachezaji lakini as a group bado hatujazungumza. Nafikiri tutapata muda wa kuzungumza kesho baada ya mazoezi.
Kwa Tanzania ambao wanatarajia ushindi katika mchezo huu ili kwenda Qatar katika kombe la dunia, ungependa kuambia nini?
Sisi tutapambana ndani ya kiwanja tuhakikishe kwamba tunapata matokeo ambayo tunayataka. Na imani wa Tanzania wengi wanatuombea. Kwa hiyo waendelee kutuombea, waendelee kutuunga mkono. Sisi tutapambana ndani ya kiwanja kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo Watanzania wengi wanayataka.